Ya, tunashukuru kwamba leo tumekuwa na siku maalum ya Visa, yaani Visa Day. Na hii Visa Day ni imetokana na kampuni ya Visa ambayo ni kampuni kubwa inayotengeneza na kusambaza kadi za malipo duniani ambayo imekuja kufungua ofisi Tanzania. Na tumekuwa na majadiliano kwa miaka kama miwili iliyopita tulipokutana kule Washington, Marekani, wakati wa mikutano ya IMF na World Bank, niliwajulisha kwamba tunahitaji waje kufungua ofisi Tanzania na kuwashawishi kwamba wakiwekeza Tanzania watakuwa wameifikia Afrika nzima, kwa sababu Tanzania ni mjumbe wa EAC, lakini mjumbe wa SADC na ni mjumbe wa tulishapitisha ule mkataba wa biashara huru kwa Afrika. Kwa hiyo wamefungua sasa ofisi na leo tumezindua ofisi rasmi ambayo iko pale Masaki, lakini tumefungua rasmi huduma hizi za Visa katika kufanya ushirikiano wa kuhaulisha fedha au kufanya malipo kutoka kwenye simu kuweka kwenye benki au kutoka kwenye benki kuweka kwenye wallet ya itakayokuwa ni ya kadi ya Visa. Na hapa watu wa Visa, kwa sababu pia tulikubaliana wapunguze gharama za uhaulishaji wa hayo malipo, basi wameyazingatia yote, na ndio maana tulitoa miongozo ya kuendelea kupunguza gharama ili kushirikisha wadau wengi na kuwezesha watu wafanye miamala yao kwa kutumia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo kuwepo kwa hizi Visa card inakuwa ni kama njia nyingine mbadala. Utafahamu tayari tumekuwa tukifanya miamala ya fedha kwa kutumia benki, tumekuwa na miamala ya fedha kwa kutumia makampuni ya simu au products mbalimbali zinazotumia simu za mkononi.
Mimi naitwa Victor Makere, ni country manager wa Visa Tanzania, ambapo naangalia nchi ya Tanzania, Uganda, Burundi na Rwanda. Yeah.
Hii leo mme
Cha kwanza inasaidia kuhakikisha kwamba zile solution au zile payment, tunasema malipo, njia za malipo ambazo ni rahisi kufanya, inakuwa rahisi sasa kuzileta Tanzania. Lakini cha msingi sana ni kwamba tunakuja na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni vya Watanzania. Kwa mfano, labda sasa hivi tunaenda kuangalia sehemu kama nani, wakulima, jinsi gani tunaweza tukawasaidia katika kufanya malipo. Tunaenda kuangalia wanafunzi, jinsi gani tunaweza kufanya malipo. Lakini pili ni pia kusaidia katika innovation za Watanzania. Kwa kama Mtanzania, haswa haswa zile kampuni ambazo ni za Kitanzania na zinataka kufanya mifumo ya malipo. Kwa kuwa na ofisi hapa tutakuwa karibu nao na kuwasaidia katika kuipeleka mbele au kufanya tunasema deployment ya hizo solution kwa Watanzania. Lakini kingine pia ni kizuri ni kwamba inatusaidia kurahisisha katika hizi nchi zingine ambazo sisi tupo, na sana sana kwa sababu unajua Tanzania pia ni hub, yani sisi tupo katika bahari. Kwa hiyo kuna njia nyingi, kuna nchi nyingi ambazo ziko ndani ambazo zinachukua vitu kutoka katika port zetu. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kufanya kinasaidia cha kwanza sana kuwarahisisha malipo za nchi zingine pia, sio tu kwa Tanzania, pia nchi zingine kufanya malipo kuja kwetu. Lakini pia unajua tourism au utalii ni kitu kimoja kikubwa, na katika mtalii yoyote akija Tanzania, sehemu kubwa ambayo anatakiwa kujali au sehemu ambayo tunaenda kufanya iwe rahisi sana kwake ni kurahisisha kupokea malipo kwa hawa wafanyabiashara. Kwa sasa hivi nadhani umesikia gavana ameongelea tips, zile ni sasa local. Sasa sisi tunaenda kuwawezesha especially zile biashara ndogo ndogo kuweza kupokea malipo hata ya mgeni akija. Maana na uhakika pia ukija mgeni akija anataka kuchukua taxi hawezi kuwa na shilingi, si ndio hivyo? Au labda anakuja labda ni dola, lakini pia dola hatuhitaji sana. Kwa hiyo sisi tunawezesha malipo yale kwa nchi yoyote aliyokuwa nayo, kama ni dola, euro, francs, yeye analipa, lakini wewe unapokea shilingi. Kwa hiyo ndo jinsi ambavyo sisi tunaenda kurahisisha malipo na kufanya uwe urahisi zaidi.
Kuhusu.